Hayati Ali Hassan Mwinyi katika hotuba zake alizokuwa anapitia, anapopewa nafasi alikuwa anasema naemewa. Alikuwa anasema naemewa, na mimi pia niseme kwamba naemewa, lakini kuemewa huku ni kwa furaha. Na kwa nini furaha? Yeye mwenyewe alisema kwamba binadamu ni historia, manake ni hadithi, na ni hadithi ambayo yenye kuleta umoja, mshikamano na mapenzi miongoni mwetu. Kupitia shughuli hii ya leo tunajifunza mambo tofauti tofauti, lakini miongoni mwa mambo hayo ni kusema kwanza, jambo la kwanza ambalo tunalipitia kupitia kikao cha leo, shughuli hii, tukumbuke kwamba kuna mauti. Mauti yapo, na mauti haya yatufika sisi sote. Hii ni mafunzo mamoja ambayo tuko nayo katika shughuli yetu hii ya leo. Lakini jambo la pili, tunatakiwa katika maisha yetu tuwe ni watu wema. Maana yake kama angelikuwa kiongozi wetu huyu hakuwa mwema, basi leo hii tusingelikutana hapa kumwombea dua. Lakini huu ni wema wake ambao ametufanyia Wazanzibari, akatufanyia Tanzania, na leo hii tunamwombea dua katika safari yake ya milele. Na Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na rehema zake afanye wepesi katika safari yake hiyo. Ndugu zangu Waislamu, nikuombeni sana. Maisha haya tuliyo nayo ni maisha mafupi sana. Hata kuwe na miaka 300 ilivyokuwa iko mbeleni, miaka hii 300 ni michache. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba lazima tujitayarishe na safari hii ambayo muda wake haujulikani. Inaweza ikawa ni miaka 5 ijayo, ikawa ni miaka 60 ijayo, ikawa ni kesho asubuhi, ikawa ni leo mchana. Hivyo ni kwamba sote tujitayarishe na safari. Safari hii haina tarehe, haina kalenda, wala haina msimu, tofauti na matokeo yetu ambayo tunayapanga. Sasa hivi wako watarajiwa mahujaji wameshalipa fedha zao, wanajua kwamba tarehe ngapi mwezi wa ngapi tunaenda safari fulani. Lakini wako wafanyabiashara sasa hivi wameshafanya visa zao na pasipoti zao, wakasema kwamba tarehe fulani siku gani tunaenda nchi fulani. Lakini safari hii haiko hivyo. Safari hii inatakiwa kila wakati wamejitayarisha juu ya kuendea safari hiyo. Sisi kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba tunawashukuru sana ndugu zetu Waislamu kwa kuungana pamoja kuweza kumtakia dua kipenzi chetu rais wetu mstaafu ndugu Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Mwenyezi Mungu na sisi pia atulipe ujira sawa na ule ambao Mwenyezi Mungu atampatia ujira kiongozi wetu huyu.